Ni siku nyingine na wakati mwingine tunakutana kwa ajili ya kuhabarishana taarifa za kimichezo. Mimi ninaitwa Chicharito JR. Hii ni Swahili Media. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Kama ambavyo tunafahamu, mara nyingi klabu zetu za hapa Tanzania namna ambavyo zinafanya usajili, mara nyingi zimekuwa zinawatazama wachezaji kabla hata ya kipindi cha usajili hakijafika. Yaani msimu huu kuna baadhi ya wachezaji ambao wanatazamwa ili usajili utakapofunguliwa baada ya msimu huu kumalizika iwe ni rahisi kwa upande wao kwenda kuwachukua wachezaji hao. Yaani wanaanza kuwashawishi wachezaji wapya kwa kipindi hiki ili dirisha la usajili litakapofunguliwa kubwa, yani mpaka mwezi wa 7, baadhi ya wachezaji wanakuwa tayari wamesajiliwa. Kuna wengine ambao huwa wanasajili au wanasajiliwa mapema hata kabla ya msimu kumalizika, yani usajili utakapofunguliwa tu basi wataanza kutangazwa. Vile vile hata upande wa wachezaji ambao wanaachwa, mara nyingi wanakuwa wanapewa taarifa mapema kabisa ili waweze kufahamu kwamba safari yao ndani ya klabu hiyo imefika tamati. Hata pia ndani ya klabu ya Yanga tayari kuna baadhi ya wachezaji ambao wameanza kupewa taarifa kuhusiana na msimu ambao unafuata. Yani kama wataendelea kufanya hivi kama ambavyo walivyo hivi sasa, basi wataachwa mwisho wa msimu huu. Uongozi wa klabu ya Yanga tayari umemweleza mshambuliaji wao Heritier Makambo kuwa msimu huu huenda ukawa ni wa mwisho kuwepo ndani ya klabu hiyo kutokana na kocha Nasreddine Nabi kushindwa kushawishika na kiwango chake. Makambo aliyesajiliwa na Yanga msimu huu akitokea klabu ya Horoya ya nchini Guinea akiwa mchezaji huru ameshindwa kutamba mbele ya mshambuliaji mwenzake wa Kikongo Fiston Kalala Mayele ambaye kwa sasa anatamba hapa nchini kutokana na aina ya ushangiliaji wake pamoja na namna ambavyo amekuwa akitetema, lakini pia wakati huo akiwa anaweza kufunga mabao kwenye kila mchezo. Kipindi Makambo anasajiliwa, wana Yanga walikuwa na imani naye, kwani msimu wake wa kwanza kuichezea Yanga aliweza kufanya vizuri kwa kufunga mabao 17 msimu wa 2017 2018. Makambo alisajiliwa na Yanga kutokana na shinikizo la mashabiki wa klabu hiyo kutokana na namna ambavyo walikuwa wakimkubali, namna ya ushangiliaji wake anavyowajaza, huku pia akiwa anafunga mabao. Wengi waliamini kama aliweza kufunga kwenye kikosi kile cha kocha ambaye kwa kipindi kile Mwinyi Zahera kwa upande wake alikuwa hana wachezaji wazuri. Waliamini kwamba kwa wachezaji wa aina hii waliopo ndani ya Yanga ataweza kufunga sana, lakini mambo yamegeuka. Makali yake yalianza kupungua baada ya kusajiliwa na klabu ya Horoya ya nchini Guinea. Alianza kuwekwa nje na hata pia alivyotua Yanga imekuwa ngumu kumshawishi kocha Mohamed Nabi. Makambo mpaka sasa msimu huu upande wa ligi hana goli lolote, wakati upande wa kombe la Azam shirikisho akiwa na mabao matatu pekee. Hivyo ndivyo safari ya Makambo ndani ya Tanzania imekuwa ni ngumu baada ya kurejea. Mambo yamekuwa ni magumu na tayari amepewa taarifa kwamba msimu huu huenda ukawa wa mwisho, kwa sababu Mohamed Nabi anatazama tena aina ya mshambuliaji mwingine ambaye anaweza akampa changamoto kubwa Fiston Kalala Mayele. Ndio mambo yalivyo kwa upande wa wachezaji. Kuna kipindi mambo yanakuwa mazuri, lakini pia kuna kipindi mambo yanakuwa magumu. Hivyo hivyo kama ambavyo unaona kwa Heritier Makambo. Kwa upande wako, unadhani klabu ya Yanga msimu huu itakuwa ni vizuri kuweza kumwacha au wamsubiri tena kwa msimu ambao unafuata? Toa maoni yako, mimi nitapitia. Hii hapa ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante.